Kumbuka taarifa hizi unazidi kuzipokea kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Unasema nasi, Facebook ni TV47 Kenya na pale YouTube ni TV47 Kenya. Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Oburu Oginga wamewasuta wakosoaji wao kuhusu utekelezaji wa ripoti ya NADCO na ajenda 10, huku wakisifia utekelezaji wa ripoti hizo ambazo baadhi yake zinasubiri kupitishwa na bunge. Rais Ruto ametangaza fidia ya shilingi bilioni 2 kwa waathiriwa wa maandamano, akisema jukumu lake ni kuwaajibikia Wakenya na wala sio wapinzani wake. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Mwaka mmoja baada ya Rais William Ruto kutia saini mkataba wa maelewano kati yake na marehemu Raila Odinga, serikali jumuishi ilirejea tena katika ukumbi wa KICC kupokea ripoti za NADCO na ajenda 10, huku Rais Ruto na kiongozi wa ODM Oburu Oginga wakiwasuta wakosoaji wao kwamba serikali haijatimiza maelewano hayo.
There are some people who want to appoint themselves supervisors as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya.
Who are saying that there is nothing absolutely which has been done on the 10-point agenda. Shame on them.
Gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wamekosoa serikali jumuishi wakidai bado inaendelea na mauaji ya kiholela, utekaji nyara na kuvuruga mikutano ya siasa, huku seneta Sifuna akisema ripoti ya mwisho ya utekelezaji wa ajenda 10 ilifaa kukamilika tarehe 7 siku ya Ijumaa.
There are some people who are saying that the 10-point agenda is a matter of governance which is continuous, but we are saying abductions cannot continue. Extrajudicial killings must stop now.
Rais Ruto akitangaza kuwa waathiriwa wa maandamano tangu mwaka 2017 watapata fidia ya shilingi bilioni 2 kufikia mwezi Juni mwaka huu kama ilivyopendekezwa na kamati ya utekelezaji wa ripoti ya NADCO na ajenda 10 inayoongozwa na Agnes Zani. Kamati hiyo ya utekelezaji wa ripoti ya NADCO na ajenda 10 ikiongezewa miezi 2 ya afisini, huku ikipendekeza kubuniwe kamati ya mashauriano ya serikali jumuishi kutekeleza kazi iliyosalia. Apollo Kamau, TV47.